Basi naonelea nyinyi afadhali mutafute mahali humu kisiwani mujenge.
Sikuelewi kiongozi.
Ah, utanielewa tu.
Mambo ya mimi kujenga imetokea wapi?
Hebu nikuulize kitu Bwana Kheri. Kwa mfano mimi nije kukutembelea kwako miezi 9. Usinipe mwaka, miezi 9 tu. Wewe si utafikiria kweli mimi nina akili timamu?
But I'm comfortable here.
We! Wapi? Hapa kwangu sikutaki, ondoka.
Kwani kuna nini?
Sikutaki hapa kwangu.
Kiongozi, nimekosea wapi?
Kwani ilikuwa lazima ukosee ndio nikufukuze kwangu mwenyewe? Sasa vile umeuliza ndio una makosa kabisa. Ondokeni.
Mizimu imeondoa baraka zake kwa ile pete,
Eti?
Kwa nini?
kwa sababu ya uongozi mbaya wa Funzi. Mizimu imekasirika,
Sasa inapofanya hivyo nini hufanyika?
pete imezimwa nguvu.
Fana alaik.
Ukithubutu tena kumpiga huyu, itabidi tupige sisi sote. Kanuni za kisiwa zinasema kwamba kiongozi hawezi kuuza ardhi ya kisiwa, kwa sababu yeye ni mchungaji tu.
Hizo ni itikadi zilizopitwa na wakati.
Na hizo ndizo itikadi zetu hapa Funzi.
Na kila mtu lazima azifuate, hata kama ni kiongozi,
Wewe unaongea kama nani?
kama mzalendo wa kisiwa hiki.
Sasa kama wewe ni mzalendo, mimi ni
Isitoshe, baba yako aliandika wosia kwamba unahitaji sahihi yako na sahihi ya kaka yako kabla ya kuidhinisha chochote.
ati nini? Hivi baba anaweza kunifanyia mimi hivi? Mimi kijana wake wa kwanza? Sawa sawa, tutapambana
Na kabla hujapambana na yoyote, mimi naamurisha kwamba pete hii lazima isafishwe, tambiko lazima ifanywe,
ili
ili tuepukane na hizi vita ovyo ovyo ambavyo havina maana.